Kwa majina anaitwa Hamadi Shaibu Hamadi, ni msaidizi katibu ZFF wilaya Micheweni. Kusema kweli mashindano yamenoga na sasa hivi tuko katika hatua ya 14 bora. Tulianza hatua ya mwanzo mpaka sasa hivi tuko hatua ya 14 bora, tunatafuta hatua ya 8 bora, yani robo finali. Na hadi kufikia hapa sasa hivi tunashukuru tunakwenda vizuri, vijana wamehamasika, tunaendelea kwa mashindano haya vizuri na watu wote wameyapokea. Na changamoto kwa kweli zipo, lakini ni changamoto za kawaida za hapa na pale, ila tunataka sisi kama wana michezo kuwatoa vijana vichochoroni na kuonekana, kwa sababu sasa hivi mpira ni ajira na kila mtu anapata ajira kwa kile ambacho kuwa amejaliwa na Mungu. Pamoja na kujaliwa na Mungu, lakini tukaona tuingie ndani vichochoroni, shehia zote tuwape nafasi washiriki ya mashindano ili kuangalia vipaji vilivyojificha na kuonekana. Baada ya kucheza Mgeni Ndondo Cup, mwisho wa siku tutapata wachezaji wa timu ya taifa, tutapata wachezaji wa timu za vilabu vikubwa vikubwa. Msisimko ni mkubwa, msisimko ni mkubwa. Ligi, haya mashindano yameitika, watu wameyakubali, na hali halisi unaiona ya uwanjani ilivyo hiyo. Hali halisi ya uwanjani unaiona ilivyo, mashabiki, kasi ya mchezo. Tunaanza, kwa vile tunaanza, naamini kwamba tutafika. Sasa vijana waache walionayo, tushiriki mambo ya michezo. Hii michezo ni ajira. Inawezekana hukusoma lakini ukaja ukatoka kwenye michezo, na tunawaona wengi hawana elimu lakini sasa hivi wanatajika katika michezo. Kwa hiyo tunawatakia kila la kheri wale ambao kuwa wameitikia wito, tumeshirikiana nao mwanzo hadi mwisho, na pia tunamshukuru mama azidi kuendeleza hapa alipofikia, tuzidi tena zaidi ya hapa kwa msimu unaofuata.
Anasaidia.
Kwa jina anaitwa Nasor Kasim Rashidi, ni mkazi wa shehia ya Konde na kwa upande mwingine ni mwalimu wa sekondari skuli ya Kinoe Sekondari. Kwa kweli sisi tumeipokea kwa mikono miwili na tena tunamuunga mkono mama yetu DC wa wilaya ya Micheweni. Kwa kiasi fulani ametuletea jambo ambalo limewafanya vijana wetu waache mambo mbalimbali yale mabaya yakiwemo udhalilishaji, mambo ya wizi, ulevi na mambo mengine mbalimbali yaliyokuwa kwenye jamii hayatakiwi yawepo. Kwa kweli hili jambo tumelipokea na tumefurahi. Kwa kweli tumefurahi na ni jambo zuri. Litapelekea vijana wetu kuacha mambo maovu yote ambayo hayafai kwenye jamii yetu, na itapelekea jamii kupiga hatua za kimaendeleo. Kwani tukipata watu waovu, jamii yenye watu waovu ni jamii ambayo haina maendeleo katika nchi yetu. Na kwa kweli tunaomba wahisani wajitokeze wamuunge mkono mama yetu, kwani amefanya jambo zuri. Kwa Kiswahili chepesi tunasema mama anafanya kazi iliyotukuka. Maanake kuwachukua vijana kuwatoa kwenye mambo ya wizi, mabangi, ulevi ni jambo zuri tu, na wahisani wamuunge mkono kwa hali na mali, kwa njia yoyote ile wamuunge mkono ili jambo liwe na lisije likaondoka. Yani tunataka siku hadi siku liendelee na likue zaidi kwenye jamii yetu hii.
Asante.